فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji, je, inajuzu mtu kuoga janaba baharini, ziwani au mtoni? Aljawab, rawa ad-Daruqutni wa ghayruhu an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su'ila an ma'i al-bahri faqal huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Jawabu ni kwamba amepokea Imamu Daruqutni na wengineo katika hadithi kutoka kwa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, amesema hakika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu maji ya bahari, yani kuyatumia kwa mambo mbalimbali katika hayo tahara. Akasema katika jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba huwa tahuru mauhu, maji yake yani maji ya bahari ni tahara, ni masafi, tena usafi wa asili, na kilichomo ndani ya bahari ni halali kukila. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha wazi kwamba inafaa kutumia maji ya bahari au maji ya mto vile vile, kwa sababu mto na bahari ni katika maji yaliyokuwa ni tahara, tena tahara ule wa asili, kama vile maji ya chemchem, maji ya mvua, yote ni katika maji yaliyokuwa na asili ya utahara wa asili, na uasili wake unabakia kuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo inafaa kutumia maji hayo kwa tahara ya hadathi kubwa na hata kwa tahara ya hadathi ndogo, kwa sababu jawabu imekuja ni kwamba maji hayo ni tahara, tena tahur ala wazni fa'ul. Wallahu ta'ala a'lam.